Kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kauli moja imedhamiria na kuagiza tarehe 21 mwezi wa 5 uchaguzi wa wenyeviti pamoja na kamati zao za utekelezaji za matawi utafanyika kwa siku moja maeneo yote. Kwa hiyo tarehe 21 tukitoka kwenye kikao hiki, tarehe 21 usitengeneze tarehe yako kwa sababu najua Dar es Salaam mnayaweza. Mtu mwingine anasema 25, 25. Wewe sikiliza hapa mbele, hakuna kikao kingine. Tarehe 21 uchaguzi utafanyika wa matawi kwa siku moja Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo tarehe 21 itaitwa siku ya wazazi uchaguzi Dar es Salaam. Siku ya wazazi uchaguzi Dar es Salaam. Siku ya wazazi uchaguzi Dar es Salaam. Kwa wale mabingwa wa mtandao, hiyo ndo kauli mbiu yetu. Kama kuna minogesho mingine itafuata baadaye. Tarehe 21 saa 2 juu ya alama, wanachama hao wametulia maeneo yao. Saa 3 uchaguzi uanze Dar es Salaam nzima. Hakuna naumwa, hakuna kupepesa masikio wala macho, labda patokee maelekezo mengine ya ziada kwenye baadhi ya matawi kama pataonekana taratibu hazijafuata. Na wewe taratibu hujafuata, tutakupumzisha. Nilisema mwanzoni hapa kuna mstari mwembamba sana kati ya kuwa kiongozi na mwanachama wa kawaida. Kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa tawi ni jambo la kawaida na kutupisha ni jambo la kawaida. Sasa maagizo haya yanakwendaje? Tarehe 18 mwezi wa 5, tarehe 18 mwezi wa 5, wilaya zote na kamati zenu za utekelezaji mtakuja ofisi ya CCM wazazi mkoa wa Dar es Salaam kuja kutuletea yafuatayo. Mtatuletea majina ya wasimamizi wote watakaokwenda kusimamia chaguzi hizo kwenye matawi yaliyopo kwenye wilaya zenu. Tarehe hiyo mtatuletea venue kwa maana ya mahali uchaguzi utakapofanyika. Tarehe 18 mwezi wa 5 saa 4. Kuto kufika kwako ni kama mtu aliyegoma kwenda mbinguni au haela, utaenda upande mwingine unaitwa jehanamu. Kosekana siku zote, kuwa na excuse siku zote, lakini sio hizi tarehe mbili hizi, tarehe 18 na tarehe 21. Utatuletea hayo tuliyokuambia. Na kuanzia leo hii, kwa sababu tarehe hizi sio mbali, hawa ni wasimamizi mtakaokuwa nao kwenye shughuli za kila siku kutoka kwenye kamati ya utekelezaji ya mkoa. Bwana Busolo Pazi atasimamia wilaya ya Kigamboni. Mnafahamu? Mwenye Mkusa Kalaza. Sasa baba, sio niseme usimame ama ewa, asante. Mzee Sakalaza atasimamia Ilala. Watu wa Ilala mtakuwa naye. Kata zako 36 baba, usema utashuka ndio ukashuke huko. 36 unazo. Na mzee wewe Pemba Mnazi ufike. Mzee wa Kigamboni. Haya. Dr. Sabaya atakuwa Temeke. Dr. Sabaya, mzee wangu ng'ombe, Dr. Sabaya ndio atakayekuwa naye huko. Habib Nasa Habibu Kinondoni. Kinondoni. Mzee Fungo Ubungo. Na Masumbuko hapa hapa. Hapo msilete ujanja wangu wote watu wazima hapo. Najua hapo mna mtu mpango zake shikamoo. Kwa hiyo mambo yatakaa vizuri tu. Haya. Tuliobaki wote wengine tutaenda wilaya zote. Yaani mimi, mbaraza wangu na katibu.